Visa na Mikasa na Victor Manda.
Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, nikukaribisha sana kwenye kipindi chetu hiki cha Visa na Mikasa. Na leo mpenzi msikilizaji, nitakuangazia mkasa ambao umemtokea ndugu yetu mmoja hivi. Yeye amesema kwamba niweze kushare naye mkasa wake ili watu waweze kujifunza juu ya kile kitu ambacho kimemtokea yeye hapo. Sasa mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, natumai na wewe utaweza kujifunza juu ya mkasa ambao umemtokea ndugu yetu huyu. Ni mkasa wa kimapenzi ya mambo ya love, love, love. Na jamaa anasema yeye alitokea kumpenda mwanamke lakini alishindwa kumweleza kama alikuwa akimpenda, na kitu ambacho kilichokuja kumtokea hapo mbeleni kiukweli yani kilikuja kumsikitisha sana baada ya kutambua kwamba na yeye binti alikuwa akimpenda. Basi msikilizaji wa Simulizi Arena, nipende kukukaribisha kuweza kusikiliza mkasa wetu huu. Naitwa Victor Dismas ambaye nakuletea mkasa huu kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Pia usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Simulizi Arena kwa ajili ya kupata mikasa, simulizi na vitu vingi ambavyo vinakuja hapa katika chaneli yetu ya Simulizi Arena. Karibu sana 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 msikilizaji wa Simulizi Arena.
Visa na Mikasa na Victor Manda.
Kaka Victor, kwanza niseme pole sana na majukumu yako ambayo yanakusonga muda wote. Leo ningependa kukupa mkasa wangu ambao umenitokea katika maisha yangu na ni mkasa wa ukweli kabisa. Kaka Victor, mkasa wangu mimi hapa ni wa kimapenzi na ni mkasa ambao umenitokea mimi na mwanamke ambaye tulikuwa tunaishi naye mtaa mmoja. Ni binti ambaye kiukweli nilitokea kumpenda sana. Yaani ninavyosema kwamba nampenda sana, namaanisha kweli nampenda. Yaani kutokea moyoni nilikuwa nikimpenda sana, na kama ingetokea laiti angefanikiwa kuingia katika mapenzi yangu, basi nisingeweza kuacha kufunga naye ndoa. Lakini kaka Victor, hali jinsi ilivyokuwa imetokea, yani pale mtaani nilipokuwa nikikutana na yule mwanamke, kiukweli nilikuwa nikijiona ni wa tofauti sana. Nilikuwa nashindwa hata kumsimamisha, yani nilikuwa nikimuogopa, yani kumweleza kama kweli nilikuwa ninampenda, nilikuwa nikiogopa sana. Kuna kipindi nilikuwa najitahidi kujikaza walau niweze kuongea naye, lakini hali ya hofu ilikuwa ikiniingia mwilini mwangu na nilikuwa nikishindwa kabisa hata kumsimamisha, yani hata kusema kwamba dada, samahani, naomba niweze kuzungumza na wewe, nilikuwa siwezi, yani nilikuwa nashindwa kumsimamisha. Sasa kiukweli nilikuwa nikibaki na maumivu makubwa sana moyoni mwangu. Nilikuwa nikiumia sana kwa sababu yani mtu nampenda lakini kumwambia nilikuwa nashindwa. Kuna muda nilikuwa natamani kuwaeleza hata baadhi ya marafiki zangu waweze kumwambia kama kweli nilikuwa nampenda, lakini vile vile nilikuwa nikiogopa kwa sababu nilikuwa sipendi kuonekana kwamba mimi hapa siwezi kuzungumza na mwanamke.
Kaka Victor, yule mwanamke nilikuwa nampenda kwa sababu kwanza alikuwa ni mstaarabu sana. Alikuwa ni binti mstaarabu. Alikuwa yani si mzungumzaji, na mimi mara nyingi nilikuwa napenda mwanamke ambaye si mzungumzaji. Lakini kaka Victor, mimi sikuweza kabisa kumweleza ukweli. Na zilipita siku nyingi bila mimi kumweleza ukweli. Sasa kuna kipindi mimi hapa nilisafiri na kutoka nje ya mkoa, yani pale nyumbani ambapo nilipokuwa nikiishi, na nilikaa huko nje kwa kipindi kirefu kidogo. Nakumbuka nilikuwa nimekaa kama mwaka mmoja hivi, na ndipo nikarudi pale mtaani. Kaka Victor, huwezi kuamini, baada ya kumuulizia yule binti, kitu ambacho nilichokuja kuambiwa ni kwamba yule binti alikuwa ameolewa. Alikuwa ameolewa na pale mtaani alikuwa ameshaondoka. Kiukweli iliniumiza sana. Yaani nilijikuta nimeumia sana, kwa sababu kwa kipindi hicho na mimi ndio nilikuwa nimepanga kuja kumweleza kwamba nilikuwa nampenda, kwa sababu baada ya kujifikiria kwa muda mrefu nilikuwa nikijiona kwamba nilikuwa ni mjinga, nimeshindwa kumweleza ukweli. Sasa baada ya kukaa nje kidogo huko ndipo nami nikaona niweze kuja kujitutumua na kumweleza ukweli. Lakini kwa taarifa ambazo nilizokuwa nimezipata, kiukweli kaka Victor, nilijikuta nikinyong'onyea. Yaani hakika yule binti alikuwa akiniuma sana, kwa sababu nilikuwa nampenda. Yaani ninavyosema nampenda, nilikuwa nampenda. Sasa nilikuwa sina namna, nilibaki tu na maumivu yangu kwa sababu sikuwa na sehemu ya kuweza kuyapeleka. Nilikuwa nasubiri tu kama naweza katokea binti mwingine nikampenda kama alivyokuwa yule binti, basi ndo nilikuwa nikisubiri tu iweze kutokea hivyo. Sasa nakumbuka ilipita kama mwaka mmoja hivi kaka Victor, yule binti ambaye nilikuwa nikimpenda aliweza kurudi pale mtaani. Pale mtaani alikuwa na ndugu zake. Yeye alikuwa ameolewa nje ya mkoa huu wa Dar es Salaam, kwa sababu yule mtu ambaye alikuja kumwoa yeye alikuwa aishi hapa mkoani Dar es Salaam. Kaka Victor, yule binti alikuja pale mtaani na siku hiyo ndio niliweza kumuona kwa mara nyingine tena. Ilikuwa ni dukani, yeye alikuwa amekuja pale dukani kwa sababu alikuwa ameshazoeana na ni mama mmoja hivi ambaye alikuwa amezoeana naye sana. Alikuwa akimuita kama mama hivi. Na mimi nilikuwa nimekwenda pale dukani kununua mahitaji yangu ya siku zote. Kaka Victor, kiukweli baada ya kumuona yule binti nilijikuta nikishtuka sana, kwa sababu bado nilikuwa na hisia naye na bado nilikuwa nikimpenda. Sasa kitu ambacho nilichokuwa nimekishangaa, yule binti alipokuwa ameniona tu alikuwa akitabasamu. Yani kiukweli, yani kaka Victor, mpaka mimi mwenyewe nilijikuta nimeshangaa sana. Lakini kwa mara ya kwanza nilijikuta nikianza kupiga naye story, alikuwa akiniuliza naendeleaje. Yani nilikuwa nikishangaa sana kwa sababu ni mtu ambaye sikuwahi kuzungumza naye hapo kabla. Yani haikuwahi kutokea mimi na yeye tukakaa chini tukazungumza hata kujuliana hali. Mara nyingi nilikuwa nikimuona tu akipita juu juu, na lakini kwa siku hiyo tulijikuta tukizungumza sana, tukipiga stori za hapa na pale. Kiukweli nilijikuta nikishangaa sana kaka Victor. Yaani mpaka nilikuwa nikitamani sana zile siku za nyuma zingeweza kurudi, kile kipindi ambacho alichokuwa hajaolewa, niweze kuzungumza naye kama nilivyokuwa nazungumza naye siku hiyo. Kaka Victor, kitu kingine ambacho kilichokuwa kimenishangaza ni baada ya yule binti kuomba namba yangu ya simu.
Yaani aliniomba namba ya simu na alisema kwamba tuwe tunazungumza, anapenda tuwe tuweze kuwa marafiki, amependa kuwa rafiki na mimi, na alisema kwamba siku sio nyingi angeweza kuondoka kurudi kule nyumbani kwa mume wake. Kiukweli kaka Victor nilishangaa sana kwa sababu laiti kama hayo mambo yangeweza kutokea kile kipindi cha nyuma, natumai huyo mume wake ambaye anayemzungumzia kwa muda huo, mimi hapa ndio ningekuwa mume wake, lakini kiukweli nilijikuta nikijilaumu sana. Sasa yule binti baada ya kuchukua namba yangu ya simu alianza kuondoka pale, na kwa bahati nzuri, sijui bahati nzuri tuseme, alikuwa ametokea pale rafiki yake, ni rafiki ambaye kidogo mimi nilikuwa na mazoea naye, akamchukua pale, wakaanza kuondoka wote kwa pamoja, kwa sababu huyo rafiki yake na yeye ndio alikuwa akimfuata pale dukani. Kaka Victor, mpaka narudi nyumbani, kiukweli nilikuwa nikijiuliza imekuwaje mpaka yule binti aweze kuchukua namba yangu ya simu. Kiukweli nilikuwa nikijiuliza sana, nilikuwa nasubiri tu aweze kunipigia simu ili niweze kujua nini ambacho alichokuwa akitaka kuzungumza na mimi. Nilikaa siku nzima nikisubiri aweze kunipigia, na kwa siku hiyo hakuweza kunipigia wala kunitumia ujumbe wowote. Kaka Victor, siku hiyo ilipita, na kesho yake wakati nilipokuwa nimetoka kuelekea katika mizunguko yangu, nilifanikiwa kukutana na yule rafiki yake ambaye mimi hapa kidogo nilikuwa nimemzoea. Kwa siku hiyo yule rafiki yake alionekana kunichangamkia sana na aliamua kuniita. Alikuwa anahitaji kuzungumza na mimi. Kwa kuwa sikuwa na haraka sana, niliamua kukaa naye ili tuweze kuzungumza.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Kaka Victor, maneno ambayo alionieleza huyo binti ni kwamba alikuwa ametumwa na rafiki yake kwamba aje kuniambia kwamba alikuwa ananipenda. Yaani yule binti ambaye mimi nilikuwa nampenda alikuwa amemwagiza huyu rafiki yake kwamba aje kuniambia kwamba alikuwa ananipenda. Kiukweli kaka Victor, nilishangaa sana, na yule binti alianza kunieleza mambo mengi ambayo mimi sikuwa nikiyafahamu hapo kabla. Aliniambia kwamba yule binti alianza kunipenda tangu kile kipindi ambacho alichokuwa hajaolewa. Alikuwa ananipenda sana, ila kunieleza ndio ilikuwa shida. Kama mimi ambavyo nilivyokuwa nashindwa kumweleza, na yeye ndivyo alivyokuwa anashindwa kunieleza. Kaka Victor, kiukweli yule binti aliniambia maneno mengi sana, yaani kiasi kwamba nilijikuta nikijilaumu sana kwa sababu nilishindwa kuvua samaki ambaye tayari alikuwa ameshanasa katika ndoano. Yaani kumbe yule binti alikuwa ananipenda na mimi nilikuwa nampenda, lakini nilikuwa nimeshindwa kumweleza kwamba nilikuwa nampenda. Lakini kama ningeweza kumweleza kama nilikuwa nampenda, ilikuwa ni jambo jepesi tu kwa yeye kuweza kukubali. Kiukweli kaka Victor, nilijikuta nikijilaumu sana. Yaani nilijikuta nikijilaumu sana, na mpaka leo naishia kujilaumu. Kwa nini? Kwa nini nimeshindwa kumweleza ukweli? Kwa nini nimeshindwa kumwambia kama kweli nilikuwa nampenda? Je, ningemwambia kama kweli nampenda, sasa hivi si angekuwepo ndio mke wangu? Hakika kaka Victor, nimejikuta nikiwa katika wakati mgumu sana, na sidhani kama kosa hili ninaweza nikalirudia tena. Yaani siwezi kabisa kurudia kosa hili, na ndio maana nimependa kushare na wewe mkasa wangu huu ili uweze kuwaonyesha watu wako kwamba ni jinsi gani ambavyo Tunaweza tukashindwa kumweleza mtu unampenda na kumbe yeye anakupenda. Mwisho wa siku unaweza ukajikuta umemkosa mtu unayempenda kwa kizembe tu, kama mimi ambavyo imeweza kunitokea. Kaka Victor, nimekosa namna ya kufanya kwa sababu tayari yule ni mke wa mtu na mimi nimeweza kujiapia kwamba siwezi kutembea na mke wa mtu. Nimeishia tu kujilaumu na kiukweli kosa naweza nikasema ni la kwangu, kwa sababu mwanaume mara nyingi ndio anapaswa kumweleza mwanamke kama anampenda, kama tulivyozoea katika tamaduni zetu sisi wa Afrika. Lakini mimi nilishindwa kufanya hivyo na yeye alishindwa kufanya hivyo, kwa sababu kama tunavyojua wanawake wameumbiwa kuwa na aibu. Basi kaka Victor, mimi huo ndio mkasa wangu. Yaani nimekosa mtu ninayempenda kwa sababu tu ya uzembe wangu. Nilikuwa nampenda na yeye alikuwa ananipenda, ila nilishindwa kumweleza.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Na msikilizaji wa Simulizi Arena, natumai tutakuwa tumesikiliza mkasa wetu vizuri ambao umemtokea ndugu yetu. Wewe una nini cha kumshauri ndugu yetu juu ya mkasa wake huo? Na tumai na wewe utakuwa umepata funzo kwenye mkasa wa ndugu yetu ambao sijapenda kumtaja jina lake kwa sababu yeye mwenyewe hakupenda niweze kumtaja jina lake. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, niseme shukrani sana kwa kuweza kunisikiliza katika mkasa wetu, na niseme bye bye na siku njema. Usiache kusubscribe channel yako hii ya Simulizi Arena. Naitwa Victor Dismas Manda. Bye bye.
Visa na mikasa na Victor Manda.